Hello my good people, mambo vipi? Mko poa jamani? Nawapenda sana my people. I love you so much, so much. I love you so much. Nimekuja na hizi dawa mbili leo hizi. Nimekuja na hizi dawa mbili hizi leo ili niwasanue watu wangu, sijawasahau, sijawasahau. Kuku wamepungua pungua, wameishaisha. Hii hapa ni Trimafam 30%, wakati hii hapa ni ESB3 30%. Zote hizi ni 30%, asilimia 30. Hii hapa ESB3 asilimia 30. Hii hapa Trimafam asilimia 30. Hizi dawa hizi zinasaidia sana kwenye magonjwa ya coccidiosis, matumbo tumbo, kuumwaumwa matumbo kuku, infectious, yani infectious sijui tunahitaji kwa Kiswahili, magonjwa yale ya kuambukiza ambukiza kama mafua yasiyokuwa na mwelekeo, yanatoka huku yanaenda huku, yani magonjwa ajabu ajabu tu kwa vifaranga. Hii dawa inasaidia sana, na amekuandikia hapa ukisoma. Ngoja nikusomee, ingawa ameandika lugha zao, lakini ngoja nikusomee. Hata wao wanajifunza Kiswahili kwa shida sana. So sisi kukosea au kutokuongea vizuri Kiingereza wala sio kesi, hata wao wanajifunza kwa shida sana Kiswahili chetu. You understand? So usione aibu kujifunza wala usione aibu kuongea. Aha, sasa hapa anasema hivi, Trimafam is indicated in the treatment and prevention of chronic respiratory disease. Anasema hii Trimafam inatumika kutibu na kukinga magonjwa kama yale, yani inasaidia kutibu na kukinga magonjwa yanayoweza kwenda kusumbua au kuwaumiza kuku kwenye mifumo yao ya upumuaji, in respiratory system. Kwa hiyo ukiwapa hii dawa hawa kuku wako hawata, pamoja na mafua sasa, maana yake pamoja na mafua, ukiwapa kuku wako hii dawa maana yake hawatasumbuliwa na mifumo ya kupumua, mifumo ya hewa ile hawatafumbuliwa. Na unajua pia mafua inaenda kushambulia mifumo ya hewa. Ndio maana mtu anakoroma, mtu anatoa makohozi, unaona mtu anashindwa kupumua, na kuku hivyo hivyo. Sasa hii dawa unavyowapa inaenda kufungua ile mifumo ili kwamba iweze kufanya kazi vizuri, respiratory system iweze kufanya kazi vizuri kwa kuku. Anasema pia and other infections, inatibu pia na yani maathiriko mengine, yani kuathirika kwingine, magonjwa mengine ambayo yanaweza kumwathiri huyu kuku kama vile coccidiosis disease. Ameandika hapa, anasema and other infectious diseases caused by salmonella. Hawa ni bakteria hawa. Ana magonjwa mengine yanayosababishwa na salmonella bacteria, Pasteurella, alafu protozoa and rickettsia. Hao wote hao wadudu hao wanasababisha magonjwa infections kama magonjwa ya coccidiosis. Kwa hiyo hii dawa pia inasaidia kutibu coccidiosis, inatosha sana kwa vifaranga wako. Huna haja ya kuanza kuhangaika kutafuta dawa ya mafua, unachukua hii unamaliza, Coctex unamaliza, Cocdila unamaliza, Coclumba unamaliza. Yaani wewe unabadilisha tu madawa kibao. Hii dawa inatosha sana, trust me. Ukiwanywesha vizuri hii dawa inatosha sana kwa kuku wako, na ukinywesha vizuri ile wiki ya kwanza siku 5 vizuri kwa kipimo kizuri, haya mafua hayawezi kuwepo, kwa sababu hii dawa inakinga lakini inatibu. Ametuambia hapa it prevent and it treats infectious diseases ambao wanasababishwa na hizo salmonella, protozoa, bakteria mbalimbali hawa. Na bakteria wanasababishwa pengine na uchafu wa banda, floor ile kuwa mbichi na unyevunyevu. Kwa hii dawa tumia vizuri kwenye vifaranga, mafua hayatakusumbua. I'm telling you my people, trust me. Kuna watu hapa mimi nimetoka nao mbali kwenye hii channel, wanajua saizi hawasumbuki, wanafuga tena, wamekuwa walimu wazuri. Kazi yao wakija hapa kwenye channel yangu mimi ni kupongeza, kusema asante jamani, mimi saizi kuku wangu hawafi, jamani, mimi ndo kazi yao sasa imebaki. So we mgeni, amini hii dawa inatosha sana kulelea vifaranga wako mpaka wakafika miezi 2 bila shida, ukizingatia usafi, chakula na kila kitu kwenye banda lako. Lakini hii hapa ESB3 hii naye ametuambia inatibu magonjwa mengi, coccidiosis, fowl typhoid, coccidiosis kuhara damu, fowl typhoid ambaye anasema ni homa ya matumbo, alafu na fowl cholera kipindupindu, magonjwa makubwa matatu: coccidiosis, Fowl typhoid na fowl cholera. Magonjwa haya yote matatu haya yanatibiwa na ESB3. Hii dawa ina bei sana hii. Aka kadawa kapo kidogo sana aka. Hii hapa peke yake unaonyesha siku moja na kipimo chake ni kwenye ndoo ya lita 20. Hii dawa hawanywi vifaranga. Tunawatibu kuku wakubwa. Vifaranga tunaweza kuwakinga na hii hapa wasipate na hayo maradhi. So hii hapa wakishafika miezi 3 ile ndo unaanza kuwapa dawa kama hii, unaanza kuona magonjwa kama hayo. Usiruhusu kuku wako kuugua magonjwa makubwa kama wakiwa bado vifaranga. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana. Wakati naendelea hapa, naomba muendelee kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Jamani, subscribers hawaongezeki. Mimi najitahidi lakini subscribers hawaongezeki. Tafadhali uendelee kusubscribe. Unapokutana na tangazo, liache tangazo lipite, alafu endelea kusikiliza video yako. Hivyo tu ndio unaweza ukanisupport mimi. Nimekuletea hii dawa nzuri sana. So unaponunua hii dawa, hakikisha anakupa piece tatu. Hii ni piece moja. Anakupa piece tatu. Piece ya kwanza hii unanywesha siku moja. Saa hizi nikienda kuwapa hii na asubuhi, nikienda kuwapa hii watakunywa tu hii kwenye ndoo ya lita 20 naweka yote. Kesho nawapa tena nyingine kama hii. Kesho kutwa nawapa tena kama hii siku tatu. Kwa hiyo lazima ununue hizi tatu. Ukinunua tu hii moja hawezi kupona. Hii moja inawekwa mara moja kwenye lita 20. Unaenda unanunua unachukua nyingine, lazima ununue tatu. Na hii moja inauzwa shilingi 9,000. Sijui kwenu anauza shilingi ngapi. Inaitwa ESB3 30%. Tunaelewana? ESB3 30%. Tunaelewana wapenzi? Kwa hiyo tuwe tunaelewana hivyo na muwe mnanielewa na muwe mnanifuatilia. Ninachowaambia ni ukweli kabisa. Sijaja hapa kuwadanganya wapenzi wangu. TikTok tutakuwa live muda sio mrefu, lakini hapa nimewaletea hizi dawa wapenzi wangu sababu nawapenda sana. Hii pia nataka mfanikiwe kama vile wengine tunavyofanikiwa na bado tunaendelea kustruggle ili tuende kufanikiwa zaidi. Sawa, I love you my people. Shout out to you all. Grupu lipo linaendelea, so kama unataka kujiunga, namba iko hapo juu kwenye profile hapo kwenye maelezo ya channel hapo, hapo ndo kuna namba yangu. Chukua hiyo namba tupigie. Usitume WhatsApp, wewe tupigie. Ukitupigia tutakupa maelekezo namna ya kuingia kwenye grupu, sawa? I love you so much.